Ndugu mgeni rasmi, ligi hii imeendeshwa kwa mfumo wa makundi na hatimaye leo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021 timu mbili zimefanikiwa kufika hatua ya fainali na bingwa au mshindi atatarajiwa kupatikana leo na kukabidhiwa jezi. Mshindi wa pili atapata zawadi ya jezi na mshindi wa tatu pia atapata zawadi ya jezi. Ndugu mgeni rasmi, kamati imefanikiwa katika mambo mengi kama ifuatavyo. Moja, kupima viwanja vyote kwa Narudia, moja, kupima viwanja vyote kwa vipimo vya kiwango cha kimataifa. Mbili, kuweka magoli ya chuma viwanja viwili Ikuti. Tatu, tumefanikiwa kuandaa ligi mbalimbali kama vile ligi ya ng'ombe, ligi ya mbuzi, ligi ya jezi na ligi ya fedha ambayo tunakaribisha wadau wa michezo kutoka nje ya kata Ikuti. Nne, tumefanikiwa kuwa na uongozi wa michezo katika kata Ikuti ambapo kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na makamu katibu pamoja na mhasibu. Tano, tumefanikiwa kuunda umoja na ushirikiano kati ya jamii na watumishi wa serikali kupitia michezo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kamati ya michezo kata Ikuti inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, miundombinu ya viwanja kutokuwa imara hasa wakati wa masika au mvua. Mbili, ukosefu wa waamuzi waliosomea. Tatu, ukosefu wa vifaa vya michezo kama vile nyavu na mipira. Nne, usalama mdogo kutokana na baadhi ya watu kuwa na mihemko wanapoona matukio fulani au kutoridhishwa na maamuzi ya waamuzi. Tano, waandaaji wa ligi kutofuata taratibu za michezo, mfano ligi za maturubai maarufu kama Ndondondo Cup. Sita, serikali kutotoa ushirikiano tunapoanza ligi huonekana mwishoni, hasa fainali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, kamati ya michezo ina maombi kama ifuatavyo. Namba 1, tunaomba uwe mfadhili katika ligi yetu inayofanyika kila mwaka mwezi wa 4 na wa 5 kulingana na hali ya hewa. 2, tunaomba msaada wa kuwa meneja wetu wa ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya na kuendelea, kwa sababu timu yetu imepata nafasi ya kushiriki mashindano ya kiwilaya. 3, tunaomba msaada wa kununuliwa nyavu za golini. 4 na mwisho, tunaomba wataalamu wa afya hata wawili wa muda wa mechi ili mchezaji anapoumia aweze kupata huduma ya kwanza kwa wakati.
Chama cha mpira kinataraji kuendesha kozi ya marefari ndani ya mwezi wa 7 katikati mpaka mwishoni. Hivyo basi kupitia maombi hayo ambayo ameyazungumza, kwangu kama katibu chama cha mpira itakuwa ni furaha sana iwapo tutapata waamuzi watatu au wanne ndani ya Ikuti ili kuweza kushirikiana na wenzao katika kuendesha soka ndani ya wilaya ya Rungwe. Ikuti hoye! Vile vile Mheshimiwa Mbunge, ningeomba niweke wazi kwamba vijana hao unaowaona ndani ya eneo ya Ikuti wamepata fursa ya kucheza ligi daraja ya 3 ngazi ya mkoa. Nimekuja hapa makusudi ili kuangalia chachu na baadhi ya matarajio makubwa, iwapo tu itakupendeza tuweze kuwapatia support Ikuti nzima wale wachezaji ambao ni bora zaidi waweze kutuwakilisha vyema katika ligi ya mkoa daraja la 3 ambayo itajumuisha wilaya zote za mkoa wa Mbeya.
Ikuti oye! Ikuti oye! Washindi oye! Washindi oye! Ndugu zangu wana Ikuti, nimekuja kushiriki na nyie hapa. Nimeona vipaji vingi sana vya wachezaji. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ndiyo mbunge wenu, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ni mbunge wa chama cha ACT Wazalendo, ni mbunge wa Chadema, ni mbunge wa CUF, ni mbunge wa wananchi wote wa Rungwe. Na ndio maana nakuja kutembelea miradi mbalimbali na kusaidiana na nyinyi, kwa sababu maendeleo hayana nini chama. Nakuja kushiriki kwenye mpira hapa, wapo Chadema, wapo CUF, wapo nani, mpira hauna nini chama. Mpira ndugu zangu unaleta ushirikiano, mpira unajenga afya. Nchi zote duniani watu wanashirikiana kwa kutumia mpira, zote duniani. Maendeleo mengi duniani Watu wanashirikiana kwa kupitia mpira. Kwa hivi nyinyi hapa kata mbalimbali mmeshiriki, tumeambia timu 12. Mmeshiriki hii ligi, si ndio? Kama next time baadaye ongezeni timu zingine ziwe nyingi zaidi, ili mpate mshindi ambaye ni mzuri kushiriki kwenye michezo mingine huko mbele ya safari. Pili, nimekuja niwashukuru Mwijali Safijo kumi yenu. Ikuti mlinipa kura 65%. 65% nilipata kutoka hapa Ikuti. Wapinzani walipata 45%. Ikuti ilikuwa ni kata ya 8 katika kata 29. Ikuti ilikuwa kata ya 8. Mlikuwa kwenye 10 bora. Niwaahidi watu wa Ikuti, tutashirikiana, tutapanda wote milima, tutashuka wote mabonde, tutatembea wote tambarare, tutaimba wote mapambio. Mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tuko pamoja. Kama kuna issue zozote ambazo mnaziona zipo, mbunge anataka kushirikiana na nyinyi, semeni moja kwa moja, mimi niko tayari, nitakuja muda wote hapa kwenu. Tumetoka leo, tumefanya ziara sehemu mbili. Tumetoka hapa Kinyika, si ndio? Kuna shule inajengwa pale. Tumeenda Kiobo kati, tumeenda Kiobo juu. Tumeshirikiana kule, wanajenga sekondari, tumeshirikiana kwa pamoja. Niwaahidi tutakuwa shirikiana kwa pamoja siku hadi siku, ili mambo yote tuhakikisha kwamba changamoto ambazo zipo zinapatiwa ufumbuzi. Hongereni sana kwa kuorganize hii ligi. Viongozi ambao mmeweka kwenye hii ligi ni wazo zuri. Hongereni sana sana sana. Siku zote fanyeni michezo kuwa sehemu ya mahusiano, sehemu ya kujenga afya na sehemu ambayo itawasaidia kujenga mahusiano na watu wengine. Muda umeenda sana. Muda umeenda sana. Naomba nianze kutoa zawadi.
Timu ya Chaka, tunaomba msisogelee wigo tafadhali. Tunaomba msivute wigo, msivute hii kamba, tunaomba msivute hii kamba, hii kamba isivute tafadhali. Wachezaji mpite hapa mbele. Wachezaji.
Tunaanza na mfungaji bora. Tunaanza na mfungaji bora. Mfungaji bora anaitwa Elia Patrick, anapata shilingi 30,000. Hongera sana.
Pia ni mwanamuziki.
Ah, yeye. Naambiwa pia ni mwanamuziki huyu, si ndio? Hebu cheza kidogo basi hapo watu kuone. DJ.
Anakuja golikipa bora
Tunakuja kwa golikipa bora.
Bayana Ali.
Bayana Ali anapata shilingi 30,000. Hongera sana. Tunakuja refa bora. Refa bora anapata shilingi 50,000, anaitwa Jamson Kinyoka. Hongera sana. Hongera sana. Tunakuja timu ya tatu. Timu nyingine sioni hapa, mbona ziko timu mbili? Wangekaa nao hapo bwana. Timu ya tatu iko wapi? Ikuti wako wapi?
Sasa hivyo watatu maana wakujipanga.
Kaeni hapo. Timu ya tatu inaitwa Ikuti. Wenyewe hawa Ikuti wanapata jezi moja, wanapata 150,000. No, wanapata 100,000 timu ya tatu, si ndio? Na mpira mmoja. Nani anapokea? Jezi hizi hapa.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Timu ya pili inaitwa Lupupu. Lupupu wanapata jezi moja. Lupupu wanapata jezi moja, wanapata 150,000, wanapata na mpira 150,000 hii hapa. Hesabu hizi. Mpira wapi? Mpira mwingine kwa. Mpira mwingine kwa. Ah, kuna mpira mwingine bado. Nini? Ilikuwa minne. Nini? Mpira mwingine kwa. Ndio. Nataka ule huwa kwetu una wazee. Mshindi wa kwanza ni anapata jezi, anapata 200,000, anapata na mpira mmoja. Mpira tunawakabidhi, jezi tunawakabidhi. Hata hela. Hela yenu hii hapa. 200,000 hapa. Hongereni sana. Hongereni sana. Asante.
Namna ambavyo mnajisikia na leo ndio mmepata ushindi hapa.
Waandaaji wa michezo tumeona leo
Utajitambulisha na majina yako.
Aisee, najisikia safi sana, yani tunasikia poa kabisa kwa sababu sisi tulikuja kwa ajili ya kushinda.
tuwape zawadi shilingi 100,000.
Ili kombe ni la kwetu. Tunashukuru Mungu, wenzetu wametoa ushirikiano, wametusindikiza mpaka kileleni. Hatimaye tunapata jezi, pesa na mpira.
Tunazungumziaje labda msaada huu uliotolewa na mbunge?
Aisee, tunashukuru sana na tunaahidi awamu ijayo sio nafasi ya 8 tena. Tunataka tushike nafasi ya kwanza kumpa kula.
Jamani, tumefikia mwisho wa zoezi letu,
Una neno gani kwa mbunge?
Mbunge namuahidi kwamba nitaanza mimi kumpa kula yangu kwa msaada aliotoa.
lakini niwaahidi mtaandaa tena mashindano kama haya, nipigieni simu, tutashirikiana pia.
Tunamkaribisha sana.
Unazungumziaje hii ambalo limefanywa na mbunge wa Rungwe?
Kwa kweli tukio lililofanyika na mbunge wetu ni jambo jema sana na ni mfano wa kuigwa, hata wananchi tumelipenda sana, hasa kwa zawadi zilizotolewa, hasa kwa sisi washindi.
Hii hapa imeenda vizuri.
Nikiwa kama shabiki wa timu ya Kinyika, kwa kweli nimefurahi sana, na pia nampongeza sana mbunge wetu, aendelee kutoa ushirikiano kwa wananchi wake hivyo hivyo, na sisi tunamwahidi mwaka 2025 kura zote tunampa yeye peke yake.